أمن البلاد غايتي، على هدى شريعتي، وللملك بيعتي، وكلنا فداء. أمن البلاد غايتي.
Amani hakuna, kila kitu kinakuwa kigumu, hofu zinatawala, watu wanaacha track, ile njia walikuwa wakipita ya kawaida ya kufata sheria wanaacha, wanaanza kupita ovyo ovyo. Amani ikiwa hakuna, hata ibada itakuwa tabu, hatuwezi kwenda misikitini, itabidi tujifiche. Lakini ndugu zangu, uharibifu wa miundombinu utapatikana, watu watavunja vunja bila vitu, maskini atapata tabu katika usafiri, lakini vile vile majambazi na wezi wanapitia hapo hapo, watafanya uhalifu wao, lakini watu wasiopenda nchi yetu vile vile watapitia hapo hapo kwa ajili ya kuchochea zaidi na zaidi, amani ikitoweka. Sasa mimi naomba ndugu zangu, mmekuja masheikh wa kata 13 hapa na taasisi mbalimbali, sisi tuondoke na msimamo wa kuhakikisha tunasimamia amani katika maeneo yetu, lakini vile vile tunakuwa mabalozi wa kuzungumza kuhusu amani na kuhakikisha amani inatawala katika sehemu zote. Hayo yanayosemwa sasa hivi kwamba kuna maandamano ya amani, sijui serikali kupitia jeshi lake la polisi na JWTZ, jeshi la wananchi Tanzania, wao wameapa kulinda nchi, wameapa kumlinda raia, wameapa kulinda mali ya raia. Hawatoweza kukubali watu watoke barabarani hali ya kuwa wanawaona na wanajua kabisa hawa watu wanataka kufanya nini. Yatatokea kutokea kama yale yaliyotokea katika tarehe 29 Oktoba.